Mwenyekiti, kama Mheshimiwa Sugu alivyosema, mnasema tupongeze, lakini katika hii nimpongeze waziri wa ardhi pamoja na naibu, at least wamefika maeneo mengi kufanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo hayo tunapongeza yanayofanyika mazuri. Lakini maswali yangu mawili. La kwanza, Mheshimiwa Waziri, umesema kwamba hakuna changamoto kwa sasa, nakubaliana kwa sehemu zimeondoka, lakini malalamiko makubwa ya kampuni binafsi ni kwamba hawapati ushirikiano kwa watendaji wa serikali kwa sababu wanaona kwamba wanachukua kazi zao. Kwa hiyo wanapotoa taarifa kuomba vibali, wale watendaji saa zingine wanawazunguka, wanaenda kuchukua kazi zao kwa sababu wanakuwa kama intruders kwenye kazi zao. Serikali itatatuaje kazi hilo tatizo? Lakini swala la pili, Mheshimiwa Lukuvi mwaka juzi alizindua master plan katika manispaa ya Iringa, na tulikuwa watu wa manispaa ya kwanza kuzindua master plan, jambo ambalo ni jema, nimesema nalipongeza na tumeendelea kufanya kazi vizuri. Lakini hivi karibuni mkuu wa mkoa ametangaza kwamba katika manispaa ya Iringa watu wajenge wanavyotaka, hata kuingilia maeneo ya CBD. Je, serikali inasemaje? Nani tumsikilize, waziri au mkuu wa mkoa? Lakini bado niseme nawapongeza, ningeomba nipate majibu ya serikali kuhusiana na jambo kama hili.
Tatizo hilo hatujalipata kama wizara, na lengo la kuwaweka wao ni kuhakikisha kwamba upimaji unaongeza kasi. Sasa kama swala ni kuongeza kasi alafu wanapata vikwazo, tunahitaji tupate uthibitisho wa hayo ili tuweze kuyafanyia kazi, lakini kwa sasa hatujapata malalamiko hayo. Swala la pili, swala la master plan na Mheshimiwa RC kuingilia kazi hiyo, mimi naomba kusema kwamba hilo pia nalo hatujalipata, lakini master plan ndio kiongozi wa kuweza kupanga miji kama ilivyo, na Iringa kweli mlikuwa wa kwanza. Kwa hiyo tunachosema master plan ikishapitishwa inahitaji kutekelezwa kama ilivyo na sio vinginevyo.